Huyu mtu atakuwa wameachana ingawa wako pamoja. Yaani wapo, lakini kimienendo ya kimatendo hawapo pamoja. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa tafsiri ya haraka haraka na kwa kimtazamo wa kibinadamu, tunaweza tukasema kwamba labda Mungu hakuwa na Yusufu, labda Mungu alimwacha Yusufu aangamie mwenyewe. Ukienda kwenye ile mstari wa 25 anasema kwamba Musa alipoenda kuwatetea wana wa Israeli, ndugu yake alipomwona anadhulumiwa, akaenda kumtetea na kumlipizia kisasi, akamuua ule Misri. Ule 25 anasema kwamba akadhania ya kwamba watatambua Mungu anamtumia kuoleta wokovu kwao, lakini hawakutambua. Musa alipoenda kuokoa wana wa Israeli, alienda na mtazamo wa akili yake akifikiria kwamba nikifanya hivi Mungu, wao wanaweza kufikiria kwamba Mungu ananitumia. Lakini nikikuuliza wewe je, Mungu alikuwa anamtumia Musa muda ule ambao alienda kuwatetea wana wa Israeli? Je, ni kweli Mungu alikuwa anamtumia Musa kipindi ambacho anaenda kuwatetea wana wa Israeli? Kimsingi Mungu anatuita, kimsingi Mungu anatutumia, kimsingi Mungu anaweka maono ndani yetu. Na kikubwa ambacho hakipotei kwenye hivi vyote ni kwamba Mungu ndiye ambaye ameweka hizi karama na wito ndani yetu. Kwa hiyo ikiwa ni Mungu ambaye ametuita, ikiwa ni Mungu amekuita wewe na mimi, je, ule wito ni wa kwako au ni wa Mungu? Ile karama ambayo Mungu ameweka ndani yako ni ya kwako au ni ya Mungu? Kwenye tafsiri ya kutumia ile karama au wito ambao umeitwa, iwe ni mchungaji, iwe ni mwimbaji, iwe ni mwinjilisti, iwe kwenye zile karama ambazo Roho Mtakatifu anatumwagia, ikiwa ni hizo zote, je, ni za kwetu au tafsiri inatoka kwa Mungu? Ikiwa Mungu amekiweka ndani yako, tafsiri inatoka kwako au kwa Mungu? Kwa hiyo tunamuona Musa akikosea kwa sababu yeye alitafsiri kama yeye wito ambao Mungu amemwita, amekiweka ndani yake. Na mpaka hapa hivi mahali ambapo tunamkuta Musa, bado Mungu hajamuita. Kwa hiyo yeye anatafsiri kiyeye na kibinadamu kwamba labda Mungu ameniita. Anatumia assumption kuleta kwamba inawezekana Mungu ameniita. Kwa hiyo ikiwa mimi na wewe tumeitwa na Mungu, tafsiri ya ule wito ambao Mungu ameweka ndani yako unatoka kwa Mungu na sio kwako wewe. Matumizi ya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako kinatoka kwa Mungu na sio kwako wewe mwenyewe. Na ndio maana tunakosea. Unakuta mtu ni mwimbaji, kapewa karama ya uimbaji, lakini kwa sababu anataka kutumia ama ameshindwa kutafsiri kama Mungu anavyotafsiri, anaenda kuimba wimbo za dunia. Anakosea kutafsiri kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Mchungaji ametuambia kwamba waganga wote ambao wanaona maono, ile karama inatoka kwa Mungu, ndio maana ipo kwao. Na kwenye kutafsiri hakwenda kanisani, akaenda kwenye mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kile kitu ambacho Mungu amekupa kina uwezo wa kutumika ndani ya Mungu na nje ya Mungu. Lakini matumizi yale, matokeo yake yanakuwaje pale mwisho? Bwana Yesu asifiwe. Kama umepewa uimbaji, una uwezo wa kuimba nyimbo yoyote ambayo unataka, lakini matumizi ya kile kitu ambacho Mungu amekupa, ile karama ambayo Mungu amekupa inatoka kwa Mungu na sio kwako wewe. Ukiitumia kiwewe unakosea. Ukitoa tafsiri kwa Mungu unakuwa umepatia. Na mara nyingi ushahidi wa kwamba Mungu ametuita kwenye ile nafasi ambayo ametuita, ametupa kile kitu ambacho ametupa, ule ushahidi hautokani na watu ambao wanatuzunguka au nyakati ambazo tulizopo. Tukimsoma Yusufu kwenye ule mstari wa 9 anasema kwamba alipouzwa Mungu alikuwepo pamoja naye. Kwa hiyo ushahidi wa kwamba Mungu yuko pamoja na Yusufu ilikuwa ni kuuzwa au kwamba Mungu anamtumia. Tukienda kwenye kusema kwamba ushahidi wa Mungu amemuita Yusufu kwa vitu ambavyo vinamzunguka au kwenye nafasi ambayo yupo kwenye muda ule, tutakuwa tunakosea, kwa sababu ushahidi haupo kwenye nafasi, haupo kwenye nyakati. Ushahidi kwamba Mungu yuko pamoja nasi ni ile imani kwamba Mungu yuko pamoja nasi na itabakia kuwa Mungu yuko pamoja nasi licha ya kwamba tutapitia magumu, tutauzwa utumwani au chochote kibaya kitakachotokea. Maana hamna ushahidi ambao unaweza kutuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja nasi kulingana na nyakati au watu wanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tungesema kwamba tuna hesabu ushindi kwa Yusufu kama Mungu yuko pamoja naye, tungeanza kuhesabu Mungu yuko pamoja na Yusufu pale ambapo maono ambayo Mungu amempa yanaanza kutimia, na pale ingekuwa ni akiwa waziri mkuu Misri na sio akiwa anauzwa utumwani. Lakini hiyo sio na Mungu. Mungu hayupo kwamba nikiwepo na wewe utasikia vizuri au nikiwepo na wewe atatimiza hapo kwa hapo. Mungu alimuita Yusufu kuwa kiongozi na kuokoa familia yake. Lakini ni muda upi ambao Mungu alimuita? Ni muda upi ambao Mungu alimuita Yusufu kuwa waziri mkuu au kuwa kiongozi? Sisi wote tunatazamia au tumetazamia kwamba tutapokea ule mwito wa kiungu wa Mungu. Lakini ni muda upi ambao Mungu anatuita? Ni muda upi ambao tunasema sasa Mungu ameniita muda huu, au Mungu atakuita muda huu? Hapana ushahidi wa kikamilifu ambao unasema kwamba, lakini kuna nyakati ambazo tunaweza tukasema kwamba Mungu anatuita kipindi hichi na kipindi hichi, na kwa sababu hii na hii ana uwezo wa kutanguliza au akachelewesha. Cha kwanza ni kutengeneza njia ya kusudi lake kutimia. Mungu anatuita kutengeneza njia ya kusudi lake kutimia. Kwenye habari ya Yusufu alimuita kabla. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu amuite Yusufu kuwa kiongozi na kumuonyesha maono kwamba atakuwa kiongozi licha ya kwamba yupo mbali sana. Ukiangalia Yusufu walikuwa Misri, walikuwa nchi ya Kanaani, ilikuwa Kanaani kama sijakosea. Katika ile nchi hawakuwa na jina, ilikuwa ni Yakobo na familia yake tu. Hawakuwa na jina, hawakuwa na uwezo wa kuongoza chochote pale kwa sababu walikuwa wahamiaji. Kwa hiyo unajiuliza ni kwa nini Mungu amuite ikiwa ile nafasi haionekani? Ni kwa nini Mungu amwambie kwamba utakuwa kiongozi na anamuonyesha kwamba atakuwa kiongozi kwa nyadhifa kubwa, kwamba yeye ni jua afu nyota zinamzunguka na kumwabudu na kumuinamia. Ni kwa nini Mungu amwonyeshe mbali sana? Kwa hiyo tukija kurudi nyuma, ikiwa Mungu angechelewa kumwambia Yusufu kwamba wewe utakuwa kiongozi, kwa mfano labda angechelewa, je, unafikiri Farao angekuwa na uwezo wa kutafsiriwa ndoto ambayo alikuwa nayo? Na ile ndoto ambayo Farao alitafsiriwa ilitokana na nini? Ilitokana kwamba Yusufu alikuwa gerezani. Na gerezani ilitokana kwamba na ile shutuma ya mke wa Potifa. Ile shutuma ilitokana na Yusufu kuuzwa. Kuuzwa ilitokana na ndoto ambayo aliwaambia ndugu zake. Kwa hiyo Mungu kwenye hekima yake alitambua kwamba nikimwonyesha Yusufu sasa hivi maono kwamba atakuwa kiongozi, atawaambia ndugu zake, ndugu zake wataingia na wivu. Ule wivu utawapelekea kumtamani atoke maishani mwao, yani asiwe pamoja na wao, kwa sababu inawazuia wao kuendelea na kuchanua vizuri. Ni mdogo, kwa nini atakuwa mkubwa kuliko sisi? Kwa hiyo Mungu alitambua kwamba nikileta sasa hivi watamuuza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu alimuita kwenye muda ule ambao alimuita. Hakuchelewa kumuita, kwa sababu angechelewa Yusufu angeenda Misri mwaka upi? Yusufu hakuwa mwanabiashara ambaye angesema acha niende Misri nikafanye biashara kule. Hakuwa mwanasiasa akasema acha niende Misri nikafanye siasa kule. Yusufu kipindi kile alikuwa ni mtu ambaye hana chochote, hana nyadhifa yoyote ambayo kibinadamu ingempelekea kuwa mahali ambapo alikuwa. Cha pili ni kusafisha ufahamu wetu. Mungu anatuita baada ya kusafisha ufahamu wetu. Tukienda kwa Musa, Mungu anamuita Musa kipindi kipi? Mungu anamuita Musa, ukisoma pale inasema kwamba kwenye mstari wa 25 tumesoma ule mstari wa 30 inasema kwamba mstari wa 30, hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai, katika mwali wa moto kichakani. Tunajua habari hii, Mungu alimuita katika kichaka kwenye mti ambao uteketei. Lakini ni kipindi kipi ambacho alimuita Musa? Stefano anatuambia kwamba alimuita miaka 40 baada ya yeye kuingia jangwani, baada ya kukimbia Misri. Mungu alikuja kumuita miaka 40 baadaye. Miaka 40, alipotimiza miaka 40, tulivyosoma inasema kwamba Musa alienda kwa ndugu zake Waisraeli. Kwa hiyo tunatambua kwamba ilikuwa ni miaka 40 ambayo Musa alikimbia kutoka Misri na kwenda kwa baba mkwe, na akakaa kule miaka 40, ndio Mungu akamuita, akamtokea akamwambia, ninataka uende kwa wana wa Israeli, uwe na wewe ukawakomboe. Ilikuwa ni miaka 40 sawa sawa na miaka 40 ambayo aliishi Misri. Kwa hiyo Mungu alitumia miaka 40 zaidi kumchakachua Musa na kuondoa yale maarifa ambayo alipokea kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Ule 29, 22 inasema Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari kwa maneno na matendo.
Kwa hiyo Mungu lazima angesafisha, angemuondoa ile hekima na ile ujuzi ambao alikuwa anajua, alikuwa nao, ambaye amefundishwa miaka 40. Na huwezi ukaiondoa kwa siku moja au siku mbili, huwezi ukatoa kwa mwaka mmoja, kwa sababu amezaliwa na akiwa na miezi 3 kama sio 6 akapelekwa kwenye nyumba ya mfalme, na kutokea pale mpaka miaka 40 inapotimia anajua wa Misri. Na licha kwamba Musa alijua kwamba kuna Mungu wa Israeli, Musa anajua kwamba kuna Mungu wa Israeli, ameambiwa na mamake, ndio maana anaenda kwa ndugu zake. Lakini pia alipokuwa anafundishwa katika nyumba ya mfalme, ndo akawa na ujuzi wa maneno na akawa hodari kwa matendo. Alifundishwa pia miungu ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilimchukua Mungu miaka 40 kuondoa yale mafunzo ambayo amefundishwa kwamba kuna Mungu wa Israeli. Lakini hapa anapoishi miaka 40 kuna miungu ambao anafundishwa, na ule sio Mungu ambaye Mungu anataka Musa amjue. Kwa ile mchukua Mungu miaka 40 kumsafisha. Kwa hiyo sio kwamba Mungu anachelewa kutuita. Inawezekana kwamba kile kipindi ambacho tumekaa duniani mpaka kile kipindi ambacho tumeokoka, mpaka kile kipindi ambacho Mungu anakuja kutuita, Mungu anatamani kukusafisha, kukupa ujuzi kumuhusu yeye na kufundisha kuhusu habari yake. Ndio maana Mungu hatuiti, hauokoki leo na Mungu akakuita leo. Kuna wale ambao inachukua muda mpaka Mungu anamshukia anamwambia, ninataka uwe mwimbaji, ninataka uwe mchungaji, ninataka uwe hichi, nimekuita uwe hichi. Inachukua muda kwa sababu kile kitu ambacho ulijifundisha duniani na kile kitu ambacho unatakiwa ujifunze huku, ukienda pale hapo kwa hapo utaharibu injili ambayo Mungu anataka uieneze. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu, kunyoosha makusudi. Kwa mfano, Mungu anapokuja kukuita mara nyingine anakuja kukuita kwa sababu umepotoka kwenye lile kusudi ambalo alikuita. Na mfano mzuri ni Sauli ambaye Mungu alikuja akambadilishia jina akamuita Paulo, ambayo tunamjua. Wanatheolojia wanasema kwamba Sauli aliishi kipindi cha Yesu. Na pia tunaweza tukakubaliana kwamba Sauli alipokuwa anaenda kuwadhihaki wanafunzi wa Yesu, hakwenda kuwadhihaki akiwa na miaka 5 au miaka 2. Alienda akiwa mtu mzima sana. Kwa hiyo alimtambua Yesu, alimsikia habari zake, na alikuwa katika chuo akifundishwa Torati. Kwa maana huwezi ukafanya hekaluni kama hujafundishwa. Kwa hiyo alikuwa anafundishwa Torati, akafundishwa sheria zote. Ilipofikia muda ambao amefuzu aende kutekeleza, akapotoshwa. Na unaweza ukajiuliza kwa nini Yesu hakwenda kumuita akamwambia njoo uwe mfuasi wangu sasa? Kwa sababu alipokuwa anafunzwa, alipokuwa anajifunza Torati, alikuwa kwenye mstari ambao Mungu anataka awe. Ila alipomaliza, alipotoka kwenye ile kusudi ambalo Mungu alikuwa amemwekea, alikuwa amemwekea kufundisha na sio kudhihaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipoenda kudhihaki, ilimchukua Mungu kushuka na kwenda kumpiga na kumwambia kwa nini unawadhihaki watu wangu? Na ndio mahali tunampata Sauli akiwa anaitwa na Yesu kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna muda ambao tunatembea kwenye mstari. Watu wengi tumelelewa kwenye familia za Kikristo.
Tunamjua Mungu, lakini hapa katikati tunapotoka, udunia unatuingia tunapotoka, alafu ndio tunasikia Mungu anatuita, anatuambia kwamba nimekuita uwe kitu fulani. Sio kwamba hakuwa amekuita kabla. Kabla ulikuwa unaenda kwenye njia ambayo ilikuwa sahihi, lakini sasa hivi umepotoka. Ndio maana lazima aingilie kati. Vingine ni kizazi. Mungu anatuita kulingana na kizazi. Muda mwingine ni kulingana na muda au nyakati. Ukiangalia Yeremia aliitwa kwenye kipindi ambacho anatakiwa awatabirie wana wa Israeli kwenda utumwani. Muda mwingine Mungu anatuita kujitambulisha, kama alivyojitambulisha kwa Abrahamu akamwambia nimekuita uwe baba wa mataifa. Ila alishuka kujitambulisha kwanza ndo akampa wito ambao alimuitia. Kuna muda mwingine tumechaguliwa, na muda mwingine baada ya wewe kujua kwamba Mungu ni nani na kuwa na ufahamu kumuhusu. Lakini kikubwa kwenye hivi vyote ni kwamba whether iwe unamjua Mungu ama humjui Mungu, wewe umeitwa na kuna kusudi ambalo Mungu amelitayarisha kwa ajili yako. Mungu aliwaita wote, kwamba alimjua Mungu hawa hawakumjua Mungu, kwamba alimtambua Mungu ama hawakumtambua Mungu, Mungu aliwaita. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu amekuita, hicho ndio kinachojalisha kwamba ni Mungu ambaye ameniita. Sasa tukienda kwenye situation ambazo zinatuzunguka, tukienda kwenye maisha ambayo yanatuzunguka, vile vitu ambavyo tunanenewa na watu anasema kwamba wewe hauwezi ukaimba, wewe huwezi ukawa mchungaji, wewe huwezi ukawa hichi, huwezi ukawa kile, hauwezi ukatabiri, hauwezi ukafanya hichi. Wanaweza kasema au ukajisemea mwenyewe, lakini ikiwa Mungu amekuita, ndio kinachojalisha kwamba ni Mungu ambaye amekuita. Na neno la Mungu au wito wa Mungu unasimama juu sana kuliko vitu ambavyo tunasema au vile vitu tunavyosemewa. Ndio vitu vinaweza vikawa vigumu. Ndio unaweza ukauzwa utumwani kama Yusufu, au ukalala njaa, au ukafanywa hichi na kile, lakini je, sio Mungu ambaye amekuita? Mungu ametuwekea barabara mbele yetu ambao ni kusudi na mapenzi yake iko mbele yetu, wewe na mimi. Na kile kitu ambacho kinahitajika kwako wewe na mimi ni kutembea kwenye ile barabara ambayo Mungu ametuwekea. Tunatembea tukiwa tumenyanyua kichwa chetu na mioyo yetu na imani yetu kwa Mungu ambaye ametuita. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hii njia ambayo ninaiendea siijui, maana nani ambaye anajua mapenzi ya Mungu kikamilifu? Hii njia ambayo ninaiendea, Mungu ameniita, ninatakiwa niwe hapa. Lakini ikiwa niko hapa, Mungu atanijali, atanipa nachostahili, atanishibisha, atanilinda. Na hamna kitu ambacho kitazuia mapenzi ya Mungu kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa mwisho ambao ningependa tusome ni ule wa Efeso 3:20. Waefeso 3:20. Tunaujua mstari vizuri sana, tunapenda kuzungumzia mara kwa mara, yani ni mstari ambao unajulikana, lakini tuangalie kuna kitu cha ziada pale. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20 inasema kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo.
Ni nani ambaye hajui mstari kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya kile kitu ambacho tunaomba au tunawaza? Yaani Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi. Lakini hatumaliziage mstari. Inasema kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na ukisoma kama unataka mafanikio ya chap chap, utasema kwamba kwa kadri ya nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yetu, lakini haijaandika kwamba kwa kadri ya uwezo wa Mungu au nguvu za Mungu zinazofanya kazi ndani yako. Imesema nguvu zinazofanya kazi ndani yako, na tuchambue. Inaposemea nguvu ambayo inafanya kazi ndani mwetu, ni nguvu ipi hii? Ili Mungu afanye atende zaidi ya tunayoyaomba au tunayoyafikiri, ni nguvu gani hii ambayo inafanya kazi ndani yetu? Na tunarudi pale, kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, iwe ni Mungu amekuita, iwe ni talanta, iwe ni karama ambayo Mungu ameweka ndani yako, zile ndo nguvu ambazo Mungu anazungumzia zinazofanya kazi ndani yako, na sio nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Fikiri kwa ule mtu ambaye hamjui Mungu kwa mfano, alafu ni mwimbaji mzuri, alafu anachanua zaidi ya yule mtu ambaye anamjua Mungu na ananena kwa lugha kanisani. Ni kwa nini yule afanikiwe na huyu hapa asifanikiwe au asichanue, na huyu ana nguvu za Mungu na yule anaishi kwenye karama ambayo Mungu amempa? Ni ile karama anaichochea, ni ule wito ambao ameitwa anauchochea. Ukimwangalia Yusufu, kile kitu ambacho Mungu aliweka ndani yake ni kutafsiri ndoto. Yusufu alikuwa anafanya tu kazi moja, anatafsiri ndoto. Hakuwa kiongozi, hakuwa huyu wala yule, lakini alikuwa anatafsiri ndoto. Lakini Biblia inasema kwamba alipata favor mbele ya macho ya bwana zake. Mbele ya Potifa alipata favor, kwamba alimwangalia afu akaona huyu mtu Mungu anakaa ndani yake. Lakini haikuwa kwamba Mungu anakaa ndani yake kwa sababu alikuwa anachochea kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Kwa hiyo Mungu alipata nafasi ya kukaa ndani yake kwa kikamilifu. Yusufu alipewa au alikuwa waziri mkuu kwa sababu alitafsiri ndoto ya mfalme. Ndio kile kitu ambacho alikiweka ndani yake Mungu. Lakini unaweza ukafikiri au ukawaza maombi ya Yusufu yalikuwa ni yapi? Au wazo la Yusufu lilikuwa ni lipi? Ndio tuone Mungu anafanya zaidi. Wazo la Yusufu lilikuwa lipi? Alipowatafsiria ndoto wale wafungwa wawili, aliwaambia mkitoka msinisahau. Kwa hiyo maombi yake nilikuwa niachiliwe niwe huru, niache kuwa gerezani. Maombi yake yalikuwa ni natamani kuwa huru, lakini haikuwa ninataka kuwa kiongozi. Kwa hiyo Mungu alipochochea kitu ambacho Mungu aliweka ndani yake, karama ambayo Mungu aliweka ndani yake, Mungu alimpa zaidi ya kile kitu ambacho aliomba au kuwaza. Ukimwangalia Daudi, alikuwa mchungaji, alikuwa anachunga kondoo, lakini pia alikuwa ni shujaa. Anatoa ushuhuda na anasema kwamba nilitoa yule kondoo mdogo.
kwenye kinywa cha simba. Bwana Yesu asifiwe. Alichochea, hakuwa tu shujaa, lakini alichochea. Kwa alipoenda kukabiliana na Goliathi, alisema kwamba huyu si kitu, na Mungu akamzidishia kwa sababu ya kile kitu ambacho alichochea ndani yake. Ukimwangalia Yeremia alitoka kwenye uzao wa kifalme. Ukimwangalia Samueli aliwekwa awe kuhani. Ukimwangalia Yafeth alikuwa ni shujaa, lakini walipata zaidi kwa sababu walichochea vile vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yao. Na kila mtu ambaye tunamsoma kwenye Biblia ambao Mungu amemtumia zaidi, ukiwaangalia na ukiwachunguza, walichochea vile vitu ambavyo Mungu aliweka ndani yao, zile karama, ule wito ambao Mungu aliweka ndani yao, walivichochea vyote, waliuchochea wao wote ambao tutawasoma, hata wao ambao wapo duniani sasa, ambao Mungu anawatumia, wote wamechochea karama ambao Mungu ameweka ndani yao. Hawakukaa chini wakasema ngoja kwanza ikishakuwa kuwa ndo nitaenda nimwombee mtu fulani, au ikishakuwa kuwa nikishakuwa na nguvu na sasa anakaa chini, nikishakuwa na nguvu ndo nitaenda vitani. Wote walichochea. Yusufu alichochea, Daudi alichochea, Yeremia alichochea, Yafeth alichochea. Ndio maana Mungu aliwapa zaidi. Tunarudi kwenye ule mstari inasema kwamba na kwa yeye atukuzwe yeye atupae. 20 inasema atukuzwe yeye afanye mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ikiwa wewe na mimi hatutachochea karama au wito ambao Mungu ameweka ndani yetu, ikiwa wewe na mimi hatutachochea vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu, tusahau kuwa kile kitu ambacho tunatamani au tusahau kutendewa kama mstari huu unavyosema. Hauwezi ukataka mazao mengi kama mkulima alafu ukachukua mbegu kwenye gunia ukaziweka chumbani alafu ukasema baada ya msimu huu nitaenda kuvuna kule shambani. Lazima uende shambani ukalime na process zote ndio uje uvune. Hauwezi ukawa mwimbaji mkubwa ikiwa hata kuimba hutaki kuimba. Yenyewe kupiga makofi kanisani unalazimishwa afu unataka kuwa mwimbaji mkubwa. Haiwezekani. Na ikiwa Mungu ametuita, ule ushahidi kwamba inafanyika ama ifanyiki, itakuwa kubwa ama iwi kubwa, ni sisi kuchochea, na ule ushahidi haupo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatupa viashiria kwamba yupo pamoja nasi, lakini ushahidi au matokeo ya nje kwa nje hayataonekana mpaka pale ambapo inatimia kile kitu ambacho Mungu ametupa ndani yetu. Kwa hiyo kwa mfano, kwa sababu tupo watano hapa sasa hivi, tuseme Mungu hayupo pamoja nasi, twende nyumbani. Yeah? Tusubiri watu wale pale watu ambao watasema sasa tunataka kwenda makanisani, ndio tuende tukafungue kanisa. Mtapata washirika mwaka upi? Bwana Yesu asifiwe. Sisi kuendelea kuchochea kwamba tunakuja kanisani, wewe na mimi kuendelea kuchochea kwamba tunaendelea kuhubiri na kuomba na kufanya hivi vyote, ndipo Mungu anasema kwamba anatuzidishia zaidi kulingana na ile nguvu inayofanya kazi ndani yetu, na inakuja zaidi ya tuombayo au tuwazayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikiwa tunataka mafanikio makubwa, ikiwa tunataka matokeo makubwa, kuna kitu ambacho tunatakiwa kufanya Na ni kuchochea vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Amekuita sawa, lakini chochea ule wito ambao Mungu ameweka ndani yako. Hauwezi ukafanikiwa ikiwa unataka kulala ndani. Unataka kuwa kiongozi, alafu wewe umeenda kulala ndani, alafu kesho uamke ukiwa rais. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unatamani kuwa kile kitu ambacho Mungu ametuwekea, lazima tuchochee zile karama na wito ambao Mungu ameweka ndani yetu. Mbarikiwe asubuhi ya leo.